Ibana ambayo ulikuwa tunasoma ipi ni ya kweli?
Haina ukweli ndani yake, yaani nishangaza sana.
Ndugu yangu na mtunzaji mbali karibia barua na kwenda kusomea wapi?
Make la ilivyosomwa tu mwenyewe nimebaki na shangaa na nishangaa hivyo hivyo kama nishangaa.
Lakini kumbuka hapo mko shuleni kwa ajili ya kusoma, sio kufanya mambo mabaya.
Mwenyewe nalielewa ile.
Yaani akiwa nakushobokea kama ni kweli kazi ya yaani wewe mteme kabisa.
Sawa jamaa.
Eh, ni wewe Bwana kama kabisa, wacha maneno mabaya.
Haina noma.
Watumishi wenzangu, hamjambo? Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Watumishi wenzangu, kama tunavyoweza kutambua kwamba Jumatano huwa ni siku yetu ya ibada shuleni, si ndivyo? Basi leo ni siku yetu ya kipindi shuleni, na huu muda ndipo tunapoenda kuanza kipindi chetu cha dini. Ningependa nimwinue mtumishi mwenzetu mmoja aweze kutufungulia ibada. Mtumishi Melisa, karibu utufungulie ibada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya kwenda kufungua ibada hii. Baba yetu na Mungu wetu, maana ni mwaminifu, endelea kuonekana hata kama tunaanza kufungua ibada hii, ili tuanze naye pia tumalize naye katika jina la Yesu na tuseme amina.
Watumishi wa Mungu, leo tunaenda kuzungumzia habari za Daudi. Tunaweza tukaulizana maswali kidogo. Nani anajua Daudi alikuwa ni nani? Ndiyo.
Mimi natambua kwamba Daudi alikuwa kijana mdogo ambaye alimponda Goliathi jiwe la kwenye paji la uso.
Kabisa. Watumishi, si ndivyo tunavyoelewa kuwa Daudi aliweza kumshinda Mfilisti Goliathi kwa jiwe moja? Sasa basi, Daudi ni kijana mdogo ambaye alikuwa anachunga mifugo ya babu yake. Naye Daudi alikuwa na wenzake wanane, na kati ya wenzake hao wanane Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Sasa kipindi cha vita ambayo ilitokea kwa Daudi na Mfilisti Goliati. Vita ile ilipotokea, Daudi alipewa mavazi ya kuendea vitani, lakini mfalme Daudi aliyakataa yale mavazi na kusema ya kwamba mimi haya mavazi sijawahi kuyatumia hata siku hii
moja.
Naye Daudi yale mavazi akayavua, akachukua upanga wake na kuchukua mfuko wake ambaye huwa anaenda nao machungani, na ule mfuko akaokota mawe matano malaini na kuyaweka kwenye ule mfuko. Daudi akafika kwenye ulingo wa mapambano. Kengele ilipopigwa ya mapambano, Daudi aliingia vitani. Naye Daudi alichukua jiwe moja na kumponda Mfilisti Goliati kwenye paji la uso. Jiwe lile lilipomfikia kwenye paji la uso Mfilisti Goliati, liliweza kuondoa uhai wake, ndipo mfalme Daudi akaweza kupata ushindi.
Amen.
Waumini wenzangu, nadhani kipindi chetu cha dini kimeishia hapa. Tuweze kusimama, tuweze kufunga kipindi chetu cha dini. Mwenye kuomba aombe kimoyomoyo, amwombe Mwenyezi Mungu. Tufumbe macho tuombe, nami nitaenda kuwafungia ibada. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe.
Nani hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba, sijamboni eti.
Salama.
Wazima?
Wazima.
Nyie mnaigashaga hapa?
Eh, tunakaa hapa.
Ah. Huyu wa mwenye humu ndani, mwenye huyu mama yumo?
Eh, yumo. Nikuitie?
Eh, mwitane basi.
Nasema anakuja.
Sawa. Nini? Sawa sasa. Mwana Heremani. Uliho mayu?
Naliho ng'wana Justina.
Ja henaha ng'wana Heremani.
Naliho.
Yaani ulilaba giki mayu gashi uliho nghana. Hebu nipokee sasa tukuhoyela mukaya ng'wenumo. Pokea tu mama, tutajiongeleshana.
Tulimo mukaya
Abeja.
Kaina, kwa hiyo wewe ni mwanafunzi mzuri sana, na ndio maana siku ya kwanza ambayo tulikuwa tunafanya uteuzi wa viongozi nilipendekeza moja kwa moja, yani wewe uwe diwani. Hivyo basi moyo wangu mimi unakuhitaji sana, yani nakupenda kiufupi. Halafu mimi hapa kuhusu masuala yako ya shuleni, masuala yako ya nyumbani, mimi hapa nitakea kila kitu, na hakuna mwanafunzi yoyote atakaye kusumbua. Hebu basi kuwa na mimi basi, mwalimu wako Handsome Boy, Mr. Mwanya, kila kitu mimi ndo utafanyaje, takea kwa kila kitu, yani kila kitu ambacho kinakuhusu wewe, mimi hapa eh? Mimi nakupenda sana ujue, nakuhitaji sana.
Ila mimi bado mwanafunzi ujue.
Sawa, wewe ni mwanafunzi, sijakataa. Halafu siri yako ndo siri yangu pia. Hakuna mtu ambaye atakuja ati kwamba eti ajue mtu hata mwanafunzi mmoja eh? Nikubali basi Kaina.
Naogopa mahusiano, naogopa mwalimu. Mimi bado nasoma, naogopa kwa kweli.
Hakuna mwanafunzi atakayefahamu hapa. Siri yako ndo siri yangu pia. Halafu mimi na kitu kidogo, hebu chukua basi.
Hautanisumbua?
Yemi nikusumbue kwa shilingi 10,000? Utazila sana hizi.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba.
Shikamoo madam.
Madam.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Marahaba. Halafu na nyinyi hapa
tunaomba 5,000.
5,000 ya nini? Alafu mimi nakaa hapa na mwanafunzi wangu hapa namuelekeza hapa, alafu nyinyi mnaleta mambo ya umbea.
Mwalimu, mbona wewe umempa 10,000, sisi tunataka 5,000 tu.
Hebu ondokeni basi hapa.
Eh?
Ondokeni basi, toka. Wapi huko? Alafu nyie
Hamjambo wanafunzi wenzangu. Okay, kwa mara nyingine tena tumekutana kwenye mdahalo wetu. Kabla sijaendelea, naomba tutambue uongozi uliopo mbele yetu. Kwanza na mkono wangu wa kulia hapa ubavuni mwangu, kiongozi, karibu.
Asante. Wanafunzi wenzangu, hamjambo?
Jambo.
Natumaini wazima, si ndio? Kwa majina yangu naitwa Shoko, ni jaji wa huu mdahalo. Naombeni support zenu sana.
Sawa, tunaenda upande wa kulia, anayefuata kiongozi, karibu.
Wanafunzi hamjambo? Kwa majina naitwa Kashadi, ni mwenyekiti wa kikao.
Okay, kiongozi unayefuata, karibu.
Asante. Wanafunzi hamjambo? Kwa majina naitwa Awei. Mimi nitakuwa mtunza muda wenu, kwa hiyo tutatumia dakika 2. Asanteni sana.
Okay, mada yetu inasema pesa ni bora kuliko elimu. Tafafanua. Pesa ni hela au nembo ya taifa ambayo inatumika katika taifa hilo. Elimu ni ujuzi ambao anakuwa nao binadamu. Je, tunaelewana? Okay. Kwenye huu mdahalo kuna upande wa kukataa na upande wa kukubali. Kuna upande wa kukataa. Upande wa kukataa ni huku, kwamba anasema elimu ni bora kuliko pesa. Upande wa ukubali ni huku, mkono wangu wa kulia, kwamba pesa ni bora kuliko elimu. Tunaanza na upande wa kukubali. Karibu mtoe hoja.
Asante viongozi wangu kwa kunikaribisha. Mimi nipo kwenye upande wa pesa. Pesa ni bora kuliko elimu kwa sababu pesa inatusaidia kutimiza majukumu yetu kwa wakati, mfano mavazi, chakula na kadhalika.
Okay. Nyongeza kwenye hiyo point, upande wa kukubali.
Mimi niko kwenye upande wa kubali pesa ndo kila kitu, kwa sababu pesa inaweza kukupatia mahitaji ya kijamii, kwa mfano afya, chakula na mavazi na kadhalika.
Asante. Upande wa kukataa, kuna mwenye swali?
Muda.
Muda umekwisha. Kae tafadhali. Upande wa kukataa, karibuni toe hoja. Upande wa kukataa, karibuni mtoe hoja.
Asanteni sana uongozi kwa kunipa nafasi kuweka nani kwenye mdahalo. Mimi niko kwenye upande wa kukataa. Elimu ni bora kuliko pesa, kwa sababu elimu inaweza ikakusaidia kujua kitu chochote hapa duniani, na elimu inaweza ikakufanya ukawa mtu mfanisi, mjuzi wa kila kitu hapa duniani. Asanteni.
Sawa. Nyongeza kwenye hiyo hoja. Nyongeza kwenye hiyo hoja.
Niko kwenye upande wa kukataa kwamba pesa si kitu, bali elimu ni kitu kuliko pesa, kwa sababu Elimu inaweza kukufanya ukawa injinia, ukawa mtu maarufu, na bila elimu hatuwezi tukatengeneza miundombinu, mfano barabara, magari, hata mitandao. Vile vile elimu hiyo hiyo inatusaidia kwenye mambo mbalimbali tena mengi sana. Bila elimu hatuwezi tukafanya hayo mambo, mfano utengenezaji wa viwanda, yaani inamaanisha kusindika. Bila elimu hauwezi ukaifanya hiyo kazi. Asanteni sana.
Asante. Swali kwenye hiyo hoja.
Mjumbe uliyekaa, unawezaje kuipata elimu bila pesa?
Kwamba nawezaje kupata elimu bila pesa? Mimi binafsi naweza nikaenda kuorganize na bodi ya shule ama viongozi wa shule pale, yani walimu namaanisha, na nikaipata elimu pasina pesa.
Okay, nadhani muda wetu umeisha na sasa ni muda wa majaji kuangalia hoja zetu na upande ambao una hoja nyingi. Okay, wanafunzi wenzangu, naomba tusikilizane. Naomba nimkaribishe jaji ili atupatie matokeo yetu ya hoja zetu tulizofanya. Okay, jaji karibu.
Asante sana. Wanafunzi wenzangu, hamjambo?
Hatujambo.
Huu ni wakati au muda wa kuwatajia pointi zenu mlizokuwa mnataja hapa hivi kuhusu elimu na pesa, si ndio? Kwa upande wa kukubali hawa wazee wa pesa wana pointi zao 3. Na upande wa elimu ambao ndio walikuwa wanakataa wana pointi 4. Kwa maana hiyo moja kwa moja elimu ni bora kuliko nini? Kuliko pesa. Jamani, tuwape maua yao.
Basi nadhani naomba nimkaribishe mwenyekiti atuahirishie mdahalo wetu. Mwenyekiti, karibu.
Wanafunzi hamjambo? Ya. Nasema asante sana kwa utulivu wenu mliotuonesha sisi viongozi. Nasema asante sana. Haina budi kukiahirisha kikao au mdahalo. Asanteni sana.